Salama tu, kwema Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Salama. Sisi ni vijana wa bodaboda wilaya ya Tanga. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi mkubwa ambao ameupata. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulikuwa tunaomba tukufuate au wewe tujue utafanya utaratibu gani ili tuweze kukutana na wewe. Ndiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mimi naitwa Rupaki Sokapange, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tanga. Asubuhi ya leo, asubuhi na mapema nimepigiwa simu na viongozi wa bodaboda wilaya ya Tanga, wenye viti na makatibu wao, wakitaka kuongea. Vijana wanataka kufanya maandamano kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa alioupata. Na mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tanga siku sita, nami nimeitika hapa, nimekuja kujumuika nao kama mwalikwa, lakini wenye shughuli ni vijana wa bodaboda ambao leo, siku ya leo wameitenga siku maalum kwa ajili ya kufanya maandamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa alioupata, na wanaimani sana naye na wanaimani na Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli mimi nawapongeza vijana wa bodaboda wilaya Tanga kwa sababu kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kampeni zetu wametuunga mkono. Vijana wanaunga mkono serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika wilaya Tanga. Na tuko hapa sasa, wamempigia simu mbele yenu mkuu wa mkoa ili kumuomba afike, na kwa namna hiyo mkuu wa mkoa ameitika wito kwamba atafika hapa ili awasikilize wanazungumza nini, wanaeleza nini, wanataka wafikishe salamu zao kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili ajue kwamba vijana wa Tanga wanamkubali, wanamwamini, wanamthamini, wanampenda sana na wanatarajia kwamba ombi lao walisema kwamba wanamuomba Mheshimiwa Rais aje wilaya Tanga ili wampokee kwa bashasha kubwa. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tuungane na vijana wetu kumpongeza Mheshimiwa Rais. Asante.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama vijana wa bodaboda wilaya ya Tanga tumeandaa risala, ninaomba katibu wangu aweze kuisoma risala hiyo uweze kuisikia. Karibu sana katibu.
Bodaboda oye! Ndugu waandishi wa habari, ndugu mkuu wa mkoa wa Tanga na bodaboda wenzangu, kwa niaba ya wadau wa bodaboda wilaya na mkoa wa Tanga, sisi tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kama zifuatazo. Tunamshukuru kwanza, tunashukuru uchaguzi umeisha salama salimini na hatimaye mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuibuka na ushindi wa kishindo. Tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa ushindi huu, kwani tulikuwa tunamwombea kila siku, kwani yeye ndiyo mtetezi wa wanyonge kama sisi. Kama mnavyofahamu, sasa tupo free kufanya kazi kokote nchini, mamalishe, wamachinga na sisi bodaboda hakuna kuguswa, kwa sababu tunaye baba John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Pia tunapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha amani na usalama wa taifa letu imekuwa ni shwari katika kipindi chote hichi cha uchaguzi. Uchaguzi umeisha, sasa tunaangalia maendeleo zaidi na kauli mbiu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Ombi kwa mkuu wa mkoa, sisi bodaboda kwa niaba ya wenzetu, kwa mapenzi makubwa na Mheshimiwa Rais wetu, tunaomba utufikishie ombi letu. Tunaomba Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya Tanga aendelee na atukumbuke sisi vijana wa mkoa wa Tanga. Lakini pia kualikwa katika siku ya kuapishwa kwake, sisi bodaboda wa hapa kazi tu, pamoja na yeye kuleta maendeleo na kuimarisha utulivu wa taifa letu. Hatutokubali kuwa washabiki wa fujo na maandamano yasiyo na tija.
Magufuli oye!
Oye.
Asante kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Oye. Kwanza niseme mambo machache. La kwanza, nipongeze Tume ya Uchaguzi kwa kusimamia vyema zoezi zima na mchakato mzima wa uchaguzi. Pili, nipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuwa bega kwa bega na wagombea, lakini pia kwa kulinda mikutano na kuhakikisha mchakato unamalizika salama salimini. Na tatu, niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba katika kipindi cha siku 60 katika mkoa wetu hatukuweza kutumia nguvu ya dola katika kukabiliana na aina yoyote ya uvunjifu wa sheria. Wananchi wa Tanga wameendelea kuwa watiifu. Wananchi wa Tanga wameendelea kuzingatia utamaduni wa kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na utulivu na amani. Niwashukuru kwa kutengeneza huu utaratibu. Lakini kwa kweli utaratibu huu uko nje ya utaratibu wa kisheria. Maana mara baada ya uchaguzi kukamilika, hatutarajii mikusanyiko mingine kuendelea kuwepo katika mkoa wetu. Kwa mlihitaji kupata vibali ili muweze kuwa na mkusanyiko huu. Lakini kwa sababu mmefanya hivyo, na sisi vyombo vyetu vya dola, moja ya wajibu wake ni kuhakikisha kama mvuji amani, tunaweza kuona namna nzuri zaidi ya kuwasimu muondoke. Ndio maana nikakubali kuja kuwasikiliza. Sikuona sababu kwa nini mnifuate kule niliko. Na leo nilikuwa na ziara ya kwenda kuona shughuli za maendeleo Mkinga, lakini imebidi nirudi njiani ili angalau kuja kuona mnataka mfanye kitu gani na kwa nini mnataka kuja kuniona. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima, kwa heshima kama kiongozi wa serikali, lakini kama kiongozi wa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inayowajibika kwa wananchi wake. Kwa hiyo sikuona haja ya kuvaa ukubwa ili muweze kunifuata pale mlipo au nilipo mimi mwenyewe. Sasa kuhusiana na haya mliyoyasema, kwanza uchaguzi umemalizika na sisi kama serikali hatuna budi kurudi kwenye kufanya kazi, na wananchi wa mkoa wa Tanga lazima tuzingatie maelekezo ya serikali ya kurudi kufanya kazi. Kwa hiyo katika jitihada hizi ambazo mmezifanya, rai yangu na matarajio yangu ni kwamba mkusanyiko huu utakuwa wa kwanza na wa mwisho katika mkoa wetu. Kuhusiana na maombi ambayo mliyasema kwa Mheshimiwa Rais, kwanza nitayafikisha kwa Mheshimiwa Rais. Nitayafikisha kwa Mheshimiwa Rais ili kama ambavyo imekuwa ada yake na kama ambavyo aliahidi kwenye mkutano wake wa hadhara pale Korogwe, aendelee kuikumbuka Tanga ili Tanga iweze kubadilika na kurudi kwenye historia yake ya kuwa namba moja katika uchumi wa taifa letu. Na nina uhakika kwamba Tanga tukirudi kwenye miaka yetu ya mwanzo kabisa ya baada ya uhuru, nina uhakika hata wafanyabiashara hizi pikipiki zitakuwa za kwenu na mnaweza kumiliki zaidi ya pikipiki moja na nyinyi mkaajiri watu wa bodaboda. Kwa hiyo ni wasihi sana kwamba hakuna sababu ya kuendelea kuwa na mikusanyiko. Sote kwa pamoja turudi kufanya kazi ili dhamira na kauli mbiu ya rais wetu Tanga tuwe wa kwanza kuitimiza kwa vitendo. La tatu, nimeona kwenye maombi yenu wengine wanasema hawajui lini uapisho utafanyika, na mimi sifahamu kwamba uapisho utafanyika lini kwa sababu ni taratibu za serikali na ni taratibu ambazo ziko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Sasa kama kuna wawili watatu watataka kwenda angalau kushuhudia uapisho Dodoma au kama ni Dar es Salaam, mara popote utakapoamuliwa, mimi nitawachangia mafuta muweze kwenda kushiriki kwenye shughuli ya uapisho, ili angalau mkashuhudie na muone kazi mlioifanya kumuingiza rais madarakani, na nyinyi mwe sehemu ya historia kwa taifa letu. Nirudie tena, serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli ni serikali sikivu. Serikali ya Rais Magufuli ni serikali ya watumishi na watumikia wananchi. Wakati wowote, wakati wowote mtakapokuwa na jambo lenu lisiwe nje kwenye mkusanyiko kama huu, fanyeni kwenye ukumbi, nitakuja kuwasikilizeni, ili kama ziko kero zinazohusu wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo, mama lishe, wananchi, wafanyakazi, watu wa viwandani, watu wa mashambani, kama mkuu wa mkoa nitakuja kuwasikiliza na hatimaye tuweze kusonga mbele kama taifa moja. Watu wa Tanga ni wastaarabu, watu wa Tanga ni wasikivu. Nina imani maelekezo haya ya serikali watazingatia.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila la heri, Mungu awabariki, na niwaombe polisi kama wako hapa, wakati mnaondoka muondoke kwa utulivu, wasiwabuguzi njiani. Muondoke kwa utulivu, kila mtu arudi kwenye kituo chake, kila mtu arudi kwenye kazi yake, wasiwabuguzi njiani, lakini iwe mara ya kwanza na ya mwisho kufanya mkusanyiko kama huu. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa ushindi wa Dr. Magufuli alioupata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yani atuwezeshe sisi watu wa bodaboda tupate riziki. Na Dr. nani Waziri Ummy kwa jinsi alivyopata kura nyingi, yani hana mpinzani kabisa. Sisi tunamwombea tu, yani Mwenyezi Mungu amjalie, yani iwe mpango mzima.
Mimi ninaitwa Mwalimu Bakari Waziri. Mimi ni mdau kwanza wa upande wa CCM, nikiwa ni mzee wa katibu pale Ngamiani Kati katika tawi la Sisi kwa Sisi, alafu nikirudi tena ni dereva wa mabasi pamoja na bodaboda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupita mzee Magufuli, kwa kuona nchi jinsi ilivyokuwa imekaa, haikukaa vizuri kwa kutokana na makelele ya binadamu, lakini Mungu amemjalia huyu bwana kupita. Sisi ni furaha sana watu wa bodaboda pamoja na serikali yetu ya Muungano wa Tanzania.
Ungependa afanye nini kwa mkoa wa Tanga?
Kwa mkoa wa Tanga, mimi kitu ninachokipenda zaidi ni kutukumbuka katika viwanda vyetu kama kiwanda cha chuma, kiwanda cha Sikusomeli.
Kwa jina naitwa Halidi Ali Shidangilo, ni mkazi wa Tanga na ni bodaboda katika wilaya ya Tanga. Nashukuru sana kwa kura zilizopatikana kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na mbunge wetu wa Tanga Ummy Mwalimu. Lakini shukrani zangu zaidi zitakamilika ile siku ambayo utaona vijana wa Tanga tutakuwa viwanda vyetu tayari vimeshafunguliwa na vijana tumeshajichanganya kwenye kazi tofauti tofauti. Leo tuko kwenye bodaboda, kesho tuko kiwandani, kwa hiyo tuende tutakurudi. Lakini pia ndani ya jiji letu la Tanga vipo vitu vingine ambavyo vinafanyika bado hatujajua mwafaka wake, hususan kwenye ofisi zetu za BAKWATA wilaya hii ya Tanga mjini. Ofisi zetu za BAKWATA bado hatujaona usimamizi mzuri wa pale, kwa sababu zaidi ninachokiona pale ni ndugu za organization ndio inaendelea kufanya kazi pale. Kwa hiyo tunachomuomba mbunge wetu wa wilaya hii ya Tanga, mkoa huu wa Tanga mjini afuatilie, aone pale ni taratibu gani zifanyike na ni uongozi yapi afanyike pale, tuone mambo yetu yanakwenda sawa. Lakini cha zaidi ni kushukuru tu kwa uchaguzi umepita salama, hakuna vurugu zozote na ni amani katika mkoa wetu wa Tanga.